Bigirimana, mambo vipi?
Mambo poa, namshukuru Mungu.
Tumeona hukupata nafasi ya kucheza, lakini ulikuwa unapasha pale, bila shaka umeona mchezo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nini ambacho umekiona na unahisi kwa kimesababisha mpaka mkatoshana nguvu mkatoka kwa sare ya 1-1?
Kwanza tunamshukuru Mungu kuona tumepata sare kama hii nyumbani na timu kubwa, ni timu ambayo ina historia kubwa Tanzania. Japokuwa tulikuwa tuna maki sana tuwashinde leo kwa sababu itakuwa ni historia kwetu. Mimi naona kama kikubwa cha sisi tulikuwa tumewazidia pale, tulikuwa tumewazidia confidence, tuko nyumbani. Tulikuwa na confidence, tuko nyumbani, tunajua tunaenda kucheza na watu ambao na wao wako na confidence ya mechi 5 hawajapoteza. Sasa tukawa tuitumikia sehemu hiyo. Yaani wenyewe wamekuja na confidence, wanajua kama wanakuja kushinda. Na sisi tukatumikia kwenye mapungufu yao kama hayo.
Mlipata nafasi nyingi, hata Kichuya alikosa mbili, lakini pia Chirwa na wengine. Katika umaliziaji ilikuwa kama ni tatizo. Nini shida ulioiona kwa wachezaji wenzako?
Hamna shida kwa sababu ile inatokea kwa kila mchezaji. Labda hiyo siku ilikuwa tu so siku yake, so bahati yake kwa siku ya leo. Ya, lakini umeona tumepata chance, tumeitumia fresh.
Vipi sasa mnajipangaje kwa michezo inayofuata?
Michezo tunayofuata lazima tushinde. Ya, tumejipanga, tumefanya mazoezi sana. Tuko physical, yani tuko vizuri. Tunajiamini kwamba tunaenda kutafuta pointi 6 ugenini.
Kwa performance hii ya leo inakuridhisha kusema kwamba sasa hivi mnaweza mkaenda kupanda vizuri sasa kwenye msimamo wa ligi kuu?
Ndiyo, kwa sababu yaliyokuwepo baina yetu sisi yote yameisha. Umeona kwamba wachezaji wote wako fit, wako kila kitu. Yaani kipo vizuri, tunaenda kushinda.
Nikushukuru sana.
Asante sana.